Kati ya mambo muhimu na yenye thamani sana ni kujua, ni kupata utambuzi, ni kupata elimu. Elimu inaweza ikakupelekea kupata fedha. Elimu inaweza ikakupelekea kuondoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini elimu, tunapoizungumza elimu, ni neno pana. Elimu sio lazima ukae darasani halafu ukimaliza na upewe cheti. Hiyo ni elimu rasmi. Lakini kitendo cha nyie kukaa kutwa mzima hapa, mmekuwa mmepata faida kwa wale ambao waliweka akili yao katika mkutano huu. Maana unaweza ukawa katika mkutano alafu akili yako isiwe hapa. Lakini wale ambao walichukulia kongamano hili kwamba ni kongamano ambalo linaweza kumtoa mwananchi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, bila shaka watakuwa wamenufaika nalo, kwa sababu mambo yaliyofundishwa hapa ni mambo mengi. Watu wa TIRA ambao wanasimamia masuala ya bima wameeleza namna bima ilivyo na uhusiano na biashara, namna ambavyo mwananchi anaweza kupoteza mali zake zote hata kama alikuwa na fedha nyingi kwa sababu hana bima, namna ambavyo tajiri anaweza kuwa maskini kwa kulala na kuamka na kesho mali zake zote zikawa zimefilisika kwa ajali, kwa majanga, kwa moto na kwa mambo mengine. Lakini kama amezingatia elimu kuhusiana na bima, mtu huyo hawi maskini, mtu huyo hatoanza upya. Badala yake mtu huyo ataweza kujijenga upya kwa sababu ana uhakika. Sasa mambo haya yanahitaji fikra za hali ya juu. Mwingine ukimwambia bana kuna kongamano la wafanyabiashara, anakuuliza unanilipa shilingi ngapi? Sasa wewe tunakuletea elimu bure, halafu unatuambia sisi tukulipe pesa ili kukupa elimu. Ndio maana hata Biblia inasema mkamateni sana elimu, msimwache aende zake. Uliambiwa ukamate pesa, lakini Waislamu wanaambiwa tafuteni elimu hata kama ni Uchina. Ikra bismi rabbika, soma soma soma. Haukuambiwa pesa pesa pesa, elimu. Walioachiwa utajiri wa fedha leo hii wengine wameshafilisika. Walioachiwa utajiri wa elimu bado wanaendelea kuwa na maarifa na elimu zao. Kwa hiyo ukiona wewe umekuja kwenye kongamano la wafanyabiashara ili uje kujua serikali inasema nini, ili uje kuelewa uendeshaji wa biashara zako uweje, ili uje kujua bima ni kitu gani, ili uje kujua mikopo inatolewa wapi, CRDB na NMB, kwa nini unakwama kupata mkopo, halafu ukasema nimepoteza muda, basi wewe bado hujajitambua. Unaweza ukapewa kila kitu, unaweza ukapewa fedha nyingi, lakini kama huna elimu juu ya fedha ni karagabao tu, hakuna kitu. Ndio maana leo nikimwita kijana, niliwahi kumwita mtu anasema, mkuu, mimi ukinipa milioni 5 tu, utapewa milioni 5 itakwisha na utarudi pale pale. Kijiji kimoja niliwahi kwenda huko Sumbawanga nikiwa mkuu wa wilaya, mama mmoja akaniambia, nisaidie, nataka nijikwamue kwenye uchumi. Nikamwambia nikusaidie nini? Akasema mimi ukinipa 200,000 nitajikwamua. Mwingine anasema milioni 10. Yeye akasema 200,000. Kwa hiyo tukasema mtafutieni 200,000. Baada ya muda amekuwa mfanyabiashara. Biashara zote ndugu zangu zinaanzia chini kwenda juu. Na kazi zote katika maisha unaanza chini kwenda juu. Hata mimi leo nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini nilikuwa mkuu wa wilaya. Nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7, nikapata elimu ya uongozi.
Kwa miaka 7 nikawa mbunge miaka 5, nikapata elimu miaka 5. Mimi sikupata pesa, nimepata elimu ya uongozi. Nimeenda Afrika Kusini, bunge la Afrika miaka 5, nikapata elimu. Watu hawa ambao wameumiza vichwa vyao, wameitafuta elimu miaka 20 wanayo vichwani kwao. Elimu ile wanaichukua wanaileta kwako. Ilitakiwa wewe upite kule ambapo tumepita sisi kwa miaka 15 kuisaka hiyo elimu, au ilipie elimu hiyo. Ndio maana tunasema waiteni waje, ili machache ambayo tunayo tulioelimika nayo kwenye safari zetu mbalimbali, na wenyewe waambulie, na wao watafaidika nayo kwa gharama sifuri. Anayekupa elimu na anayekupa fedha, kwa uelewa wa kawaida utadhani aliyekupa fedha ndio kakupenda, lakini sisi sote hapa ni mashahidi, tunakopa kwenye mabenki, si tunapewa fedha na mabenki? Je, umepewa fedha bila kupewa elimu juu ya matumizi sahihi ya fedha, juu ya kupewa elimu kuhusiana na fedha, kuna ambaye amefika mbali na fedha hizi? Ndio utasikia leo kitanda kimefanya nini? Kimechukuliwa. Kesho ardhi yako imefanya nini? Imeuzwa. Kwa sababu unapata fedha bila kupata elimu ya nini? Ya fedha.